Bado nashindwa kuelewa. Naomba nikuulize maswali ya msingi sana. Na natarajia kupata majibu yalikuwa sahihi. Hivi una mahusiano gani baina yako na Nagwa?
Unataka kujua hilo tu? Mimi na Nagwa ni wapenzi.
Unanijibu dry tu.
Mm.
Hivi dadangu una nini wewe? Una nini ambacho unakosa kwangu mimi? Kakako nakujali, nakuthamini, nakutunza. Unataka nini? Ungeniuliza basi. Hivi unamfahamu Nagwa vizuri wewe? Mimi Nagwa namfahamu na ndio maana niuma hii. Unawezaje kudate na mwanaume ambaye hujui historia yake? Kwani usiulize? Na ni mara ngapi nakwambia kwamba ukae nyumbani tu hapa? Labda usichokijua. Nagwa ni mtu anayedhalilisha wanawake. Njia zote za Nagwa anazopita, mimi napita zile zile. Unanielewa? Sasa ukisema kwamba ni nini, sipendi hiyo tabia. Dada, naomba uachane na Nagwa. Naomba tena, narudia tena. Naomba uachane na Nagwa. Nagwa ni mwanaume ambaye amemaliza wanawake wote hapa kijijini. Unanifahamu vizuri? Wote kamaliza wote. Ushaelewa? Nagwa ni mzinifu. Nagwa ni mlevi. Nagwa ni mfitinishaji. Nagwa hana maisha. Unapenda nini? Rasta au tatu?
Okay. Nisikilize kaka. Usichokijua. Kama Nagwa malaya, na we malaya. Kama Nagwa anatesa wanawake, na wewe pia unatesa wanawake. Kama Nagwa mlevi, na wewe pia mlevi. Kama Nagwa sijui mcheza ngoma si nini, na wewe pia ni hivyo hivyo. Si unasikia vizuri? Alafu usichokifahamu kakangu, ni kitu hichi kimoja. We Nagwa kakuacha mbali sana. Kakuacha mbali sana. We bado upo kwenye pombe, bado upo kwenye ulevi, bado upo kwenye kutesa wanawake. Mwenzio yupo huko amebadilika, na ndio maana ninampenda. Nampenda Nagwa kwa sababu kabadilika.
Kimya! Abadilike nini bwana, mimi namjua. Abadilike Nagwa, mimi namjua vizuri. Hivi wewe unaniambia nini kuhusu Nagwa? Una Nagwa wewe ni wiki 2 unafahamu Nagwa. Mimi zaidi ya miaka 10 nipo na Nagwa. Anabadilika nini? Kwa hiyo labda nikuulize kitu cha msingi eh? Nikuulize vizuri. Kwa hiyo Nagwa alikudanganya nini? Nini hasa alikudanganya ambacho ukashawishika dadangu ukaenda kwake?
Nisikilize kakaangu. Nagwa amebadilika. Nagwa unamjua wewe sio Nagwa wa juzi wa jana naimfahamu mimi. Umesikia vizuri? Nagwa wewe kakuacha mbali sana. Lakini juzi na jana umeenda kulewa peke yako, ulienda na Nagwa? Ulienda na Nagwa? Sasa usichokijua basi, mimi nampenda Nagwa na Nagwa ananipenda mimi. Na Nagwa amebadilika, sio Nagwa unaomjua wewe. Kaa peke yako, sio badilika na usitaka kubadilika.
Nafurahi kuona dada yangu unanijibu katika hali ambayo unajiamini sana. Na nafurahi kupata dada ambaye anaweza kunifokea. Nafurahi sana. Nafurahi kupata dada ambaye anaweza kunidhalilisha katika mtaa huu. Nafurahi pia. Lakini nafurahi dada ambaye anaweza kumfanya rafiki yangu niliyefanya umalaya naye nimwite shemeji. Pia nafurahi. Ni dada mpumbavu kabisa wewe. Na najuta kwa nini umekuwa dada yangu wewe? Kwa nini umekuwa dada yangu wewe? Eh? Naongea kitu ambacho kiko fact, unanijibu upumbavu. Una nini wewe? Hivi unafikiri mimi ni mpumbavu? Sasa sikia. Kwa kuwa unanijibu unavyojisikia wewe. Nimevua mikono, endeleeni.
Nisikilize kaka, nimefurahi hiyo kauli yako kwamba huyu Na unataka utaki Nagwa anataka nioa na nimejiandaa kuwa mke wa Nagwa.
Sikusikilizi, toka bwana.
Unataka Nagwa ananioa, utaki Nagwa ananioa. Nimeshakaa ngangari mtoto wa kike, nimejiachia nasubiri ndoa na Nagwa. Unataka utamuita shemeji, hutaki utamuita shemeji. Nagwa, usio kwenye hali hiyo. Amini tu mimi nakupenda. Nakupenda sana Nagwa.
Sundi, nikwambie kitu. Ama kwa hakika lipangalo Mola binadamu hawezi kulipangua hata siku moja. Sundi ni mwanamke mzuri sana. Naona kila sifa ya kuitwa mwanamke bora. Lakini mahusiano yangu na kwako yamekuwa hayana amani kabisa. Kwa nini kaka yako amekuwa mbishi kiasi hichi? Eh? Kaka yako ndio chanzo cha matatizo yangu mimi na wewe. Kaka yako ndio msababishaji wa haya yote. Sundi, mahusiano gani ambayo hayana amani? Na kwa sina amani na mahusiano yangu, kwa nini lakini? Sundi, nakupenda. Unajua wazi kuwa nakupenda na hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako.
Lakini cha ajabu kaka yako amekuwa mtu ambaye haniamini, hanitaki hata kuniona. Sina la. Kiukweli nimekuwa mfungwa huru sasa. Inabidi atambue kwamba maisha watu wanabadilika Sundi. Mimi nimebadilika. Mimi sio Nagwa yule. Ila nikwambie kitu, Sundi. Ni kweli mimi nilikuwa nafanya ushenzi na kaka yako. Lakini maisha yangu yamebadilika. Na labda nikwambie kitu kimoja tu Sundi, ili uamini kwamba jinsi gani nakupenda. Mimi niko tayari hata kwenda kupima mimi na wewe, ili uamini tu jinsi gani nimebadilika, jinsi gani nakupenda Sundi. Na nakuahidi kitu Sundi, sitokaa kugusa mwili wako mpaka tuende tukacheki afya. Nahitaji nikuoe kabisa, ili uamini jinsi gani nakupenda. Sitogusa mwili wako mpaka uwe ndani ya ndoa.
Oh. Sawa, sawa Nagwa. Lakini mimi nakupenda. Mimi nakupenda sana. Kakangu atake, asitake. Apende, asipende. Najiandaa kuwa mkeo. Na imani ni mume bora sana kwangu. Nakupenda sana Nagwa. Nakupenda. Trust me.
Sundi, nakupenda pia. Ama kwa hakika wewe ndio chaguo la moyo wangu. I love you so much.
I love you. Salamu alaikum kaka. Shikamoo kaka.
Sina shida na salamu yako. Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Kaka, swali gani hilo? Na unajua mimi tayari nishakuwa mtu mzima. Ukweli ni kwamba nimetoka kwa Nagwa. Na uzuri pia Nagwa alishakwambia ukweli kuhusu mimi na mimi nilishakwambia ukweli kuhusu yeye. Kwa hiyo nimetoka kwa Nagwa.
Kwa nini unanidharau? Mara ngapi nakwambia sihitaji uwe na mahusiano na Nagwa?
Kaka, hicho ni kitu kisichowezekana. Mimi najiandaa kuwa mke kwa Nagwa na Nagwa ajiandaa kuwa mume kwangu.
Nagwa, nahitaji kufahamu kwa nini una date na mdogo wangu. Mara ngapi nakuwa nakuona juu ya Sundi wewe?
Mwaluvanda.
Kimya! Nakujua vizuri sana Nagwa. Nafahamu machafu yako yote. Nafahamu mapumbavu yako yote unayofanya Nagwa. Why Sundi? Why? Sikiliza. Sio rafiki yangu tena wewe Nagwa. I hate you, sio rafiki yangu. Sio rafiki yangu. No. Nachokwambia ni kitu kimoja tu. Nahitaji kufahamu utamwacha mdogo wangu au umwache mdogo wangu? Nagwa, utamwacha Sundi umwachi? La sivyo nakuua.
Bro, mimi najua leo ulikuwa na majukumu yako, lakini nimekuomba, nilikuwa na jambo kidogo nahitaji kukueleza. Naamini kabisa bro, uliniambia kitu kuhusiana na masuala ya pombe, lakini pia nakuahidi kwamba tayari vile vitu nimeshaviacha. Situmii tena pombe, situmii sigara wala sifanyi umalaya. Jambo ambalo nahitaji kukwambia siku ya leo ni surprise bro.
We, usije ukaniambia nifumbe macho hapa. Kama unavyofanyaga wenzako, kama una jambo unatakiwa uzungumze. Maswala ya uzungu surprise sitaki.
Jambo nalo.
Aha.
Jambo ambalo lipo bro. Bro, mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba? Wewe?
Ndio.
Ase. Yaani mpaka nimepatwa na heart motivation. Naweza nikasema kwamba zile goosebumps zimetoka vipele fulani vya msisimko. Somo langu limekuingia angalau.
Kweli kabisa.
Safi, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na huyo mchumba ni yupi, wa wapi, na una mipango gani mpaka sasa hivi?
Mchumba ni mdogo wake Mwaluvanda.
Mwaluvanda huyo rafiki yako?
Yeah.
Sawa, safi. Kila mahusiano yana sababu. Wengine wanakutana kwenye meli, kwenye pantoni, kwenye daladala, kwenye pikipiki, kwenye matatu, pikipiki zimepaki hivi, mambo safi, naenda wapi, naenda hivi, tukapate dina, tukapate lunch. Ndio mahusiano jinsi yanavyoanza. Na wewe pia ni sababu mojawapo. Ehe.
Lakini pia kuna utata kidogo.
Ehe. Nini shida?
Tangu nimeanza mahusiano na dada yake Mwaluvanda amekuwa sio mtu wa kunipenda, amekuwa mtu wa kunichukia, amekuwa mtu wa kunishikia mapanga, tukutana barabarani hatuna story kama vile washikaji zamani. Hizo story tena zimekufa.
Mdogo wangu, kwenye jambo jema hakukosi tofauti, lakini pia kama umetia nia ya kweli ya kutaka kuoa utaoa, kwa sababu tayari ushaweka hiyo.
Vikwazo lazima, vikwazo lazima. Kuna watu wanaoa sasa hivi wana marafiki wanapotezana kabisa, lakini baadaye wanakuja wanarudiana. Mimi mfano kipindi namuoa shemeji yako, familia nzima ilinikataa, mpaka baba mzazi amenikataa. Lakini mwanamke amesema niko radhi kuolewa na wewe kwa sababu yeye anajua tulipotoka. Na kweli ile ndoa ikafungwa hivyo hivyo hivyo. Baadaye wakaja kujua mimi ni mtu wa design gani, nikapendwa na familia nzima. Kwa hiyo hivyo vinapotokea ni vikwazo vidogo vidogo ambavyo wewe kama mjinga unaweza ukavunjika moyo. Sasa hapo ndo anaposema shetani naye anatia mguu wake. Kwa hiyo wewe lazima upambane navyo. Hivyo ni vikwazo vidogo vidogo. Mimi nasemaje? Huyo Mwaluvanda atalainika na ataelewa somo. Tuseme kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tunauchovyeka, unatoka, tunautafuna laini. Umeelewa?
Sawa.
Wewe utamuoa wewe mwanamke.
Nimefurahi kusikia hivyo. Mbele ya baba tena mimi naamini kabisa hakuna linaloshindikana.
Na nataka sana upate mtoto. Piga mashuti sana.
Uncle. Uncle.
Ah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, za nyumbani.
Safi, nono unafunga banda la kuku.
Nipo hapa najionea maajabu saba ya dunia, maajabu ya Mwenyezi Mungu. Banda hili nimeliteua kwa ajili ya kufugia njiwa. Sasa nikapata mbegu moja, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bashiru, yuko zake Manyara huko ana hoteli yake kule. Sasa nikamwambia bwana, nataka njiwa, lakini nataka njiwa tofauti na hawa njiwa wa Kitanzania, nataka njiwa kutoka India. Yeye ni Muhindi. Kwa ameniletea njiwa wa Kihindi, alafu akanambia kuna njiwa wengine wamechanganyika ni Afrikasti, wengine wametokea Dubai. Kwa hiyo nina njiwa kutoka Qatar hapo, nina njiwa kutoka Yemen, nina njiwa kutoka Misri. Kama unamuona kuna yule pale njiwa yule kule ana kijiwowowo, yule pale ni njiwa kutoka India. Alafu kuna huyu mwenye masoksi, njiwa na masoksi huyu tozi. Kwa hiyo ila sasa kilichokuja kunitatiza, kuna njiwa mmoja alikuwa mjamzito, alafu kuna yule kule chiba na mguu mmoja. Kuna njiwa mmoja alikuwa ni mjamzito. Asubuhi nakuja kuamka na kuta njiwa kazaa kijikuku.
Kwa hiyo njiwa kazaa kuku.
Yule pale kijikuku.
Ah.
Yule pale, siongee maneno ya kufurahisha baraza, labda kwamba naongea uongo, sio nafanyaje. Kuku yule pale kazaliwa na njiwa. Kwa hiyo inavyoonekana wanjiwa kama nikiwafuga vizuri hao wanaweza kugeuka wakawa bata. Kama nitaendelea kuwafuga vizuri, kuwapa protini zote zinazohitajika, siku unaweza kuja kwenye banda ukakuta njiwa amegeuka mbuzi hao.
Anko, nimekuja na maongezi. Anko, mimi kaka ananyima uhuru kabisa.
Kivipi anakunyanyasaje?
Nimepata mchumba. Rafiki yake yule Nagwa anataka kunioa. Kaka hataki kabisa. Nimekuja kwako naomba unisaidie.
Maaluni mkubwa yule vipi? The youth. Basi atakuwa the youth. Wewe mtu gani unakuwa mjinga? Dadako anataka kuolewa unakataa. Sasa kama mtu ni rafiki yako kampenda dadako, kuna ubaya hapo? Si ndo mnaunganisha undugu, mnakuwa kitu kimoja. Wewe leo uje kusema oh, kakaangu hataki niolewe. Kwa nini akatae? Kwa nini akatae usiolewe? Wakati kuolewa ni jambo la heri, kila mtu anafurahi, unapata stara. Urafiki si urafiki wao, urafiki wao unamzuia nini kukuoa wewe?
Alafu pia anashikia hadi panga, yani hataki, anashika hadi panga, yani panga hapa hivi hivi kidogo linikata.
Bwana mwambie si nitakuwa hapo mnapokaa sio mbali hapo. Nikiamua kuja pikipiki buku hata kwa mguu nafika, nitamfuata huyo, nitamvutia sigara. Nitaenda nitachanganya na mavi ya punda, nitakuwa kama nimevuta bangi, nikija siulizi hapo, nitamfanya kitu cha ajabu. Mwambie huyo Mwaluvanda asiniingilie. Kwanza hana mamlaka yote ya kusimamia hilo jambo. Mimi ni mjomba, niko hai. Wazazi wenu wako hai. Yeye nani? Mpaka anazuia hilo jambo, ana mamlaka gani? Ng'ombe. Ana mamlaka gani Mwaluvanda wa kuzuia swala lako la harusi? Huyu bwana mjinga kabisa bwana, bure kabisa bwana. Bwana, mwambie asinitafute bwana. Huyo mtoto kajiingiza katika masuala ya ushirikina, basi labda kaenda katika mambo ya uganga, waganga wamemwambia kwamba atembee na wewe. Wewe unamwonea wivu dadako, kasikia wapi? Bwana, mfikishie taarifa zangu, nitamjia huko mnapokaa. Hilo swala limepita, huyo mchumba mwelekeze kwangu, alete barua. Kama ni huyo rafiki yake, sijui ni nani, ni rafiki yake yupi, ni huyo rafiki yake Nagwa, hilo jambo limekwisha, lazima uolewe. Hataki asitake, wewe kuolewa unaolewa bwana.
Haya.
Umeelewa? Wewe lisikutishe hilo mama.
Kwa hiyo lishaisha.
Hilo limepita 100%, lina shida hilo.
Basi karibu nyumbani.
Haya, hamna shida basi.
Haya.
Ni mambo ya kijinga bwana, bwana vipi bwana, huyu Nagwa bwana vipi bwana, huyu bwana huyu nani yani Mwaluvanda vipi bwana huyu bwana. Ya ovyo ovyo bwana. Leo mmenigomea leo. Unaita njiwa njiwa analia sauti ya kuku. Ni upuuzi.
Ujinga kabisa.
Maka vitu vingine ni upuuzi, upuuzi ambao umepitiliza. Kwa sababu wewe huwezi kukataa kusema kwamba oh bwana, mimi mjomba, hii harusi siko tayari. Kwa nini Nagwa muoe dada yangu? Kwa nini ukatae?
Yaani ni ujinga mno. Kwa sababu Mwaluvanda wewe unakataaje mdogo wako asiolewe na Nagwa? Na hii chochote kinatokea kwa sababu anajua Nagwa akimuoa yule ndugu yake, basi yale mambo yao ya kijinga tena hawatoyafanya.
Yale mambo yao ya sirisam.
Ehe.
Kwa hiyo hawezi kupiga sirisam kwa dadake. Yule ni dadake, baba moja mama moja. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjomba, ndio maana nimelivalia njuga ili jambo ili mradi liweze kutimia, kwa sababu cha kwanza ni jambo la kiimani, jambo la Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia inapotokea habari kama hizo tuache mambo yetu yote, tuhakikishe mpaka ndoa inapita. Watu wasije wakaingia katika masuala ya uzinifu.
Kweli.
Wewe Mwaluvanda unakataa katika kipengele kipi?
Kipi?
Kwa sababu wale sio ndugu, wale ni marafiki tu wa kawaida. Sasa wewe unakataa rafiki yako sio dada yako, vipi bwana?
Kama Nagwa atamuoa kweli huyo binti, basi kutakuwa kuna pingu fulani ambao wamejipiga wao wenyewe.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Kwa sababu Mwaluvanda atamheshimu Nagwa, Nagwa atamheshimu Mwaluvanda. Hawatofanya ule ujinga wao kama zamani.
Yaani ule ujinga tayari unakuwa umeshafika kikomo, kwa sababu Mwaluvanda yule ni dada yake. Alafu wakapiga sirisam kwa dada yake, baba moja mama moja. Haiwezekani kabisa.
Hakuna, hakuna.
Alafu kitu kingine na kwetu pia kuna kitu kitakuwa kimebadilika bwana.
Ndio.
Unajua sasa hivi tumekuwa marafiki wa kawaida.
Ehe.
Lakini kama ile jambo likipita la harusi, wewe utabadilisha jina, utakuwa unaniita baba mkwe.
Kivyere.
Kivyere.
Yaani hili goma limefika kamati kuu.
Neki.
Humo katika wale 22 wa mwisho ambao wanatoa maamuzi, ndio sisi tunatoa maamuzi kwamba yule lazima amuoe. Hakuna kitu chochote ambacho kitaingia kati yao pale.
Sisi tunachokifanya hapa ni kukatakata majina tu. Sija tuangalie na tunakata juu kule chap chap tunaliweka sawa. Limeisha hilo.
We are against them.
Of course. Basi hilo limekwisha hilo.
Hilo mwanangu.
Kula tano. Ngaje sigara. Mimi leo nina furaha. Furaha iliyoje. Tena nina furaha kwa sababu hiki kinachotokea muda huu ndio kitu ambacho tulichokuwa tunakipigia kelele muda mrefu. Tulikuwa tunatafuta amani. Leo amani imepatikana. Bwana Mwaluvanda na Bwana Nagwa mnakaa sehemu moja, urafiki wenu umerudi tena, urafiki wenye tija. Kwa sababu hiki Mwaluvanda ulichokikubali utakuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii. Jamii nzima itaiga mfano wenu, kwa sababu huu ndio utamaduni wa Utanzania. Utamaduni wa Utanzania. Hivi ndio tunavyotakiwa kuishi. Kunatokea takhfifu, tafrani, tunaziweka pembeni, tunaendelea katika maisha yaliyo mema.
Mimi kwanza nishukuru, ni kushukuru mkubwa wangu, lakini pia niwashukuru wote kwa sababu kilichokuwa pale kinatendeka pale mwanzo ilikuwa tu ni hulka binafsi, lakini sikuangalia athari za kijamii na athari za kidini kwamba Mungu anataka nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba naomba msamaha kwa mara nyingine. Bwana shemeji, karibu sana bwana.
Shukrani.
Karibu sana, na naomba tusameane yote ambayo nimekufanyia bwana.
Yameisha.
Au sio bwana? Dadangu, kuwa na amani. Sawa, kuwa na amani.
Safi. Bravo. Well done. Mimi nikazie hapo hapo kwa kusema kwamba kila mwenye dada akosi shemeji, na ukiwa mroho sana usiwe mchoyo. Kwa hiyo hili linalofanyika hapa sasa hivi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hivi mdogo wangu unakuwa, unaacha ule yesterday, unakwenda kuwa gentleman, unakuwa mkubwa, you are born again now. Na katika dunia siku zote kuna shughuli hizi tatu, kuna kuzaliwa, kuoa pamoja na kifo. Kwa hiyo hili linalofanyika sasa hivi ni jema kwa Mwenyezi Mungu, na naamini kabisa Mwenyezi Mungu ameshika shavu na ameweka baraka zake. Na mimi kama kaka yako hii shughuli naitia mkono, nasema kwamba natoa baraka zangu, mambo yawe mema. Wote tuseme amina jamani.
Amina bwana. Bwana, mambo yameenda bulbul sasa. Mambo yamekuwa mukide, shikri di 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 da. Hii ndo safi sasa. Sio umeshanielewa bwana?
We bwana tayari karibu kwenye familia, tayari tushakuwa kitu kimoja. Bwana sasa palipobakia sasa ukorofi utahamia kwa mimi na wewe bwana. Ninachokitaka ni hela zangu sasa.
Kila kitu kipo sawa.
Au sio? Alafu na wewe mambo ya kujifanya unaenda kumfulia, sijui kwenda kufagia fagia, nimekata umeme. Hayo babu nikiyasikia nimekuona huko kabla sijachukua mtonyo wangu panapigika. Tunaonyeshana ukenge. Haya ni mambo mazuri bwana, ni furaha, tunataka yafanyike kifuraha na amani. Unajua katika maandiko huko Mtume anasema kama tadinu tudani, utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Tuishi kwa kutenda yaliyo mema. Hebu tuseme kwa pamoja jamani. Kama tadinu tudani, utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.
Kama tadini tudani, ndivyo utakavyofanyiwa. Tuishi kwa kutenda yaliyo mema.
Tuishi kwa kutenda yaliyo mema.
Central Vision, Central Vision, Central Vision.
Napata raha nionapo picha yako, najisi raha nishikapo nywele zako. You're my baby, I don't wanna let you go. Go, my baby, nitakufata ulipo. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you, for everything you want. And I don't make you cry. You are pure the moonlight. I like you when you smile. I love you the way you are. Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga, na twende posta Kariakoo, tukapendeze waone so, nikupe vitu on low, vile unavyopendaga, si unajua nimekuzoea,